Wakati wa chanjo kuwasili nchini unazidi kukaribia na mazungumzo ya kuwasilishwa kwake kuongezeka kila kuchapo. Taifa la Kenya litapokea dozi milioni 4,176 za chanjo ya AstraZeneca mwezi huu zitakazowasilishwa katika awamu tofauti kwa utaratibu wa walioko mstari wa mbele kukabiliana na korona.
I cannot be able to give you a specific date because of increasing demand and of course constraints in terms of the manufacturing of the vaccines.
Pindi tu chanjo hiyo itakapowasili nchini, itapokelewa na kusafirishwa hadi vitengo vya kuhifadhi katika maeneo tofauti nchini. Kitengo kikuu kinapatikana Kitengela na 9 vinavyosalia vinapatikana Kakamega, Nyeri, Garissa, Meru, Mombasa, Nairobi, Nakuru, Kisumu na Eldoret. Hili litahakikisha kuwa wananchi kutoka maeneo yote nchini wana urahisi wa kupokea chanjo ya COVID-19.
So the first phase, which is between when we get the vaccines and 30th of June, we target 1.25 million Kenyans, and these are mostly the frontline healthcare workers and other essential workers like the uniformed forces, the teachers. And if you look at the indicative allocation that we have, then it means we'll be able to go even into the second phase with what we are going to get in the first phase.
Haya yanajiri huku maambukizi ya korona nchini yakizidi kuongezeka baada ya watu 180 kuambukizwa korona chini ya saa 24 zilizopita. Aidha, watu 83 wamepata nafuu na kupelekea jumla ya idadi yao kufikia 84,143. Hata hivyo, watu 4 wamefariki kutokana na makali ya COVID-19, jumla ya vifo ikifikia 1773.
Phase 3, which will commence from 1st of July next year to 30th of June 2023, targets close to 4.9 million or close to 5 million Kenyans, especially those in congregate settings.
Ben Kirira, K24, saa moja.